Katika habari nyingine kubwa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema viongozi wote wa mkoa wa Dar es Salaam wakiwemo wakuu wa wilaya wanalaani baadhi ya mambo yanayochukiwa na wananchi ambayo ni masuala ya utekaji ambayo yamekuwa yakitajwa katika mkoa huu. Mwanahabari wetu Egbert Alfred Jr. na habari hiyo.
Akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari leo, Chalamila amesema vitendo vya utekaji ni vitendo ambavyo havikubaliki na haviungwi mkono na serikali, kwani vinajenga taswira mbaya ya mkoa na nchi kwa ujumla.
Hata sisi wenyewe tunalaani sana vitendo vya utekaji. Hii naomba mlielewe kabisa. Kama mnakumbuka, kuna siku moja pale Kiluvya kuna mabwana moja mabonge walikuwa wanamchukua bwana moja kumpakia kwenye Noa, kama mnakumbuka vizuri. Mmemsahau tu jina yule kidogo. Tarimo. Ukienda kuangalia kitu ambacho kilikuwepo pale, ilikuwa ni masuala pamoja na mengineyo yaliyokuwepo, ni masuala ya kimapenzi. Navyotaka kusema. Lakini nani atakuja kusema haya? Tume iliyoundwa inaweza kudetail zaidi tukaja kufikia huko. Kwa sisi na wenzangu hawa wakuu wa wilaya hawa tunakemea sana masuala yote yanayohusiana masuala ya kiutekaji.
Akijibu swali kutoka kwa wahariri la wapi alipo aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole, Chalamila amesema hata yeye hajui, kwani kwa mara ya mwisho anakumbuka akiwa nje ya nchi.
Lakini ukweli ni kwamba Polepole si alikuwa balozi. Mimi kama mkuu wa mkoa sielewi alijiuzuru akiwa nchi gani. Na mimi kama mkuu wa mkoa hakuna sheria yote inayosema ukitoka kwa balozi uje uripoti kwa mkuu wa mkoa sasa kwa ajili ya usalama wako. Sina hizo profile. Wewe mwenzangu ulivyokuwa unasikia kwamba Polepole yuko si wapi, na mimi nilikuwa nasikia hivyo hivyo. Na hapo kuja kusikia kwamba sasa Polepole sio amechukuliwa, na mimi nasikia tena vile vile. Kwamba ala, kumbe alikuwa Dar es Salaam. Mtu mmoja akawa ananionyesha ka kamera kamoja kanasema, alikuwa anasema hapa ni wapi? Lakini wakiangalia wanasema hapa si pale kwenye ile sanamu ile, si ndio? Lakini nikasema sawa, sasa ni sanamu, inawezekana ikawa ni picha iliyopigwa leo, iliyopigwa jana. So generally ni kwamba sina connection yoyote inayoweza kuifafanua sana kuhusu maisha ya ndugu yangu Humphrey Polepole.
Kwa upande mwingine, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema kuhusu hali ya usalama kuelekea Disemba 9, amewaasa wananchi kuendelea kulinda amani ya nchi, kwani kuharibu amani ya nchi kuna gharama kubwa kwa taifa.
Hii nchi ni yetu, hii nchi ni yetu. Tusishabikie hata kidogo tukaenda kwenye mlengo wa kufanya tuwe kwenye vurugu. Vurugu zina gharama, vurugu zina gharama. Kuna mambo ya kujaribu, lakini kuna mambo hata kwa taaluma hupaswi kuyajaribu, kwa sababu chochote kikitokea, wewe na mimi, mazingira yetu yatakuwa tofauti.
Sasa tukitoka huko tuelekee huku. Wahitimu wa elimu ya juu nchini wametakiwa kutumia taaluma na ujuzi walioupata vyuoni na kuwa wabunifu ili kutatua changamoto ya ajira na kupunguza idadi kubwa ya vijana wasiokuwa na ajira. Mwanahabari wetu Safina Sarwat akiwa Moshi mkoani Kilimanjaro na ithibati yake kubwa ana habari hiyo.
Wito huo umetolewa wakati wa mahafali ya 18 ya Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge kilichopo Moshi mkoani Kilimanjaro. Askofu wa Jimbo Katoliki la Moshi Ludovick Minde amesema ili kupunguza changamoto ya ukosefu wa ajira, wahitimu wanapaswa kuanzisha miradi bunifu ikiwemo kilimo cha umwagiliaji, teknolojia ya afya, ubunifu kwenye elimu ya mazingira.
Ya ajira rasmi ni chache sana, lakini fursa za kujiajiri.